Tunamhitaji Roho Mtakatifu ili azungumze na sisi. Hebu sema, namhitaji Roho Mtakatifu aseme na mimi, aniambie matunda yangu. The Holy Spirit that tells you the fruits. Nakumbuka matunda ya Mungu yanaweza kuwa away from the fruits ya kawaida ya kibinadamu. Tunda Roho ni upendo, utu wema, fadhili. Now remember, katika haya matunda ya Roho ndio yanayotuconnect na baraka. So ukikosa matunda ya kiroho manake hautapata baraka za Mungu. Remember, every time you miss a blessings, you can never miss curse. Tusaidia kuomba. It is to the level ambao wewe huwezi kufikia kwenye kuomba. Siku moja tulikuwa na hapa ibada ya Jumapili, tukawa na non stop. Maneno yameisha, akamwambia baba, maneno yote yameisha. Na hema, nikamsogea nikamwambia mtumishi, mbona uombi? Akasema maneno yameisha yote baba. Maneno yote hamna. Na shida, maneno yakisha tunalizi tu power lale hapo chini mpaka tuamke sisi tumalize maombi ndio tunakuzindua. Maana haiwezekani sisi tunaomba wewe umelala umekaa tu unatushangaa kama maroboti. Kaambia basi receive the power. Kapigwa na shoti za umeme huko akakaa huko mpaka tumalize maombi ndo uje kwenye sense. Maana si wewe maneno yameisha ya kuomba, nenda ukakae na Mungu mbinguni. Alafu tulipomaliza ibada nikamwambia vipi ulivyopigwa na ile power ya muona mafunuo? So sisi tuko busy tunaomba, yeye anaona mafunuo. One of the highest sign of pride to the believer's life, it is not to pray. Moja kati ya alama ya hali ya juu ya kiburi ni Mkristo kuto kuomba. Ukristo ni imani ya maombi. Hebu sema Ukristo imani ya maombi. Yesu alipomaliza maombi ya siku 40 ndio akajaribiwa na shetani. That means when you finish prayer you need to be in another prayer. So you need to have a life prayer. Lakini hauwezi kuwa na life of prayer kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Days ago mke wangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, akaniambia mama apostle, akaniambia umekuwa na vipindi mfululizo sana hivi unapata muda wa kuomba? Ni kweli kabisa napata muda wa kuomba, lakini Roho Mtakatifu akanichallenge, akaniambia ilikuwa ni sauti yangu kupitia mke wako. Hii program unazofanya it require more power. You need to pray more than you used to pray.